Pride.
Mwanaume anayetuhumiwa kuwaua kwa kuwachinja wanawe wawili wa kiume wa umri wa miaka 13 na 7 mnamo Jumapili usiku ametiwa mbaroni mjini Maragua, kaunti ya Murang'a, akidaiwa kujifanya mwenye matatizo ya akili. Kwa mujibu wa naibu kamishna Murang'a Kusini Gitonga Murungi, amesema mtuhumiwa huyo aitwaye Evans Kang'ethe mwenye umri wa miaka 28 amekamatwa Agosti 8 mwaka huu baada ya wananchi kumuona akijaribu kuingia katika mji mdogo wa Gakoigo akiwa amebeba gunia huku akivalia mavazi machafu na yaliyotatuka na kutembea kwa kuchechemea. Na nukuu hapa alichokisema: "Wananchi walimfuata kwa karibu na nilipotumiwa ujumbe kwamba kulikuwa na shaka kuhusu mtu huyo, nilimpigia simu msaidizi wangu Joshua Okello kumuomba aende eneo la tukio ili kutoa mwelekeo, amesema Murungi. Baada ya Okello kufika katika eneo la tukio, alimjulisha bosi wake kuwa amemtambua mtuhumiwa kutokana na picha iliyokuwa imesambazwa na wapelelezi baada ya kuwa amedaiwa kutekeleza mauaji hayo ya watoto wake. Naendelea kunukuu. "Kwa kusaidiana na raia tulifanikiwa kumfikisha hadi kituo cha polisi cha Maragua ambapo atasafirishwa hadi kaunti ndogo ya Kiharu ili sheria iweze kuchukua mkondo wake, amesema Okello. Inadaiwa kuwa mauaji haya ya kinyama yalifanyika katika kijiji cha Mugua Nyoni na kwamba waliopoteza maisha ni Samuel Irungu mwenye umri wa miaka 7 na Brighton Mwangi mwenye umri wa miaka 3. Taarifa toka kwa majirani zinadai kuwa mtuhumiwa alikuwa ametengana na mke wake wiki moja iliyopita, na siku chache kabla ya mauaji hayo kutokea alikuwa amemshambulia baba yake mzazi akimlazimisha kumpa urithi. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Update. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.